Hello, habari ndugu mtazamaji. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Jina langu naitwa ENELE BOWDEN. Karibu tuweze kujumuika mimi na wewe katika mfululizo wa vipindi vya maono. Na leo tutaenda kuzungumzia mada inayohusika na uongozi pamoja na maono. Yaani uongozi na maono, maono na uongozi vinaendanaje? Yes. So, kwa kuanzia tunaweza tukaelezea nini maana ya maono. Maono ni ile picha kubwa iliyo ndani ambayo inakuwezesha kuweza kujizuia katika baadhi ya mambo ili uweze kuyafikia yale maono, uweze kufikia ile picha kubwa ambayo iko ndani yako. Na mwongozo wa Mungu ukiwa ndani yako, ukifuata maelekezo ya Mungu, maono yako yanakuwa yako very perfect, yanakuwa yamekaa vizuri zaidi. Lakini uongozi ni maono yaliyobebwa. Yale maono inabidi yabebwe na mtu ili yaweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayebeba nini? Maono. Yes, uongozi ni ule mchakato mzima wa kuyafanya maono yaweze kutekelezeka. Kwa hiyo, kwa minajili hiyo tunaona kwamba maono na uongozi tunaweza nikasema ni kama gari pamoja na mafuta au injini pamoja na nini? Na mafuta ndani ya gari. Yes, lakini pia kesi kingine tunaweza tukasema kwamba maono yanaeleza tunaenda wapi. Maono yatatuambia tunaenda wapi, ndio ile picha. Lakini uongozi inaonyesha tutafikaje huko. Maono yapo, uongozi utatuhakikishia kwamba kule tunafikaje. Yes. So, karibu tuweze kuangalia kwa namna gani maono na uongozi vinaendana. Kesi ya kwanza tunasema maono huzaa uongozi wa kweli. Maono huzaa uongozi wa kweli. Maono huzaa uongozi wa kweli. Kwa hiyo maono ndiyo yanazaa uongozi. Kiongozi yoyote ambaye hana maono, tuamini au tujue kwamba hatatupeleka popote. Ila ukiwa na maono ndipo utajua unakwenda wapi na wale wanaokufuata utajua unawapeleka wapi. Tukiona mfano wa nani huyu? Nehemia, wakati anapewa habari ya kujenga ukuta, msukumo wa ndani, Mungu anamwambia habari ya kujenga ukuta wa Israeli. Yeye alikuwa ni beba maono, yeye alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo alitumia mwanya ule au alitumia fursa ile katika kuweza kuwakonvinsi wenzake, wakaona ile picha aliyoibeba na wakaungana kwenda kujenga nini? Ule ukuta. Tukisoma Methali 29 sura ya 19 mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia, maana kama huna maono huwezi ukafanya chochote. Yes. Kesi ya pili, uongozi hubeba maono kutoka wazo hadi utekelezaji. Kama tulivyosema, kesi ya uongozi. Uongozi ndo ambao unayafanya yale maono kuwa picha iliyo ambayo bado iko ndani na kufanya kuwa uhalisia. Kwa maana uongozi unafanya yale maono yawe kweli, yawe uhalisia. Hiyo ni uwiano kati ya nini? Ya uongozi pamoja na nini? Na maono. Lakini pia kwenye kitabu cha Biblia tungeweza kusoma katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Twende tena kesi ya tatu, pointi ya tatu, nasema maono hufanya uongozi uwe na uthabiti. Ni sahihi kabisa. Maono ndio yatafanya uongozi uwe na uthabiti. Kwa maana usipokuwa na maono, wewe sio kiongozi. Wewe huwezi ukaongoza, au uongozi hauwezi ukatokea mahali pale ambapo nini hakuna maono. Kwa maono yanahitaji uongozi ili yale maono yaweze nini kutekelezeka. Ni kama mbegu pamoja na nini na mkulima. Mbegu haiwezi ikawepo tu hivi hivi. Mbegu ni yale maono. Mbegu inahitaji mkulima ili aweze kuipanda, kuipalilia, mwisho wa siku ile mbegu iweze kutoa nini? Kutoa matunda. Kwa ndio uongozi na nini na maono. Kwenye mstari wa Biblia tutasoma kitabu cha Yohana 10 mstari wa ngapi? Wa 11. Lakini pia kesi ya 4 inasema uongozi hueneza maono kwa wengine. Uongozi hueneza maono ni kwa wengine. Kama tulivyosema kwa mfano kwenye Nehemia, kitabu cha Nehemia ni kwamba ukiwa na maono watu wataona kile ulichokibeba ndani pale unapokuwa unahudumia, unatumika.
Watu wakiona kile ulichonacho, inamaanisha wao pia wataona ukuu wa Mungu kutoka ndani yako. Inamaanisha yale maono ndiyo yataweza kukonvinsi akili za watu ili waweze na wao kuelewa kile ulichokibeba, na mwisho wa siku muweze kushirikiana katika kufanikisha nini? Yale maono ambayo yanakuwa yapo ndani yako. Kwa hiyo tumeangalia uhusiano uliopo kati ya maono pamoja na nini? Na uongozi. Na huo ndio uhusiano uliopo kati ya maono pamoja na nini? Na uongozi. Maono yanahitaji uongozi thabiti. Na haya maono ili yaweze kuongozwa lazima kuwe na maarifa, uwe na maarifa ndani yako yatakayosababisha maono ulionayo yaweze kuwa halisi. Maarifa yanayohusiana na maono uliyoyabeba. Je, unajua nani amekupa maono hayo? Kama ni Mungu amekupa hayo maono, kwa maana inabidi wewe ujifunze kutoka kwake, ufuate maelekezo kutoka kwake, huku ukijizungushia watu ambao wanaendana na kile ulichokibeba ndani yako, ndipo uongozo wa maono yako utakuwa ni thabiti zaidi, na maono yako yatatekelezeka, na mwisho wa siku mambo yataenda vile ambavyo inabidi yaende. Kwa hiyo asante sana ndugu mtazamaji kwa kuweza kunipa muda wako. Nimeshukuru sana kwa muda wako. Naomba tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kama una comment yoyote, karibu kwenye upande wa comment pale. Achia comment yako, umejifunza nini, yapi zaidi tunaweza tukayaongeza pia tukayaboresha. Asante sana. Pia naomba nikutakie wakati ulio mwema, bila kusahau kwamba maono yoyote yanahitaji uongozi thabiti ili yaweze kuwa hai au yaweze kuwa halisi. Barikiwa sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri kwa leo.